Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi na watu wengi wanasubiria kuona ni nini kitakachotokea ni mchezo wa fainali wa kombe lile la FA, ambapo mchezo huu utavikutanisha vilabu vya Simba na Yanga. Ifahamike tarehe 3 Julai mwaka 2021 siku ya Jumamosi, katika dimba la Mkapa majira ya saa 11 tuliweza kushuhudia mtanange wa kukata na shoka, ambapo mtanange huu kama kao ulikutanisha timu ya soka ya Simba dhidi ya Yanga, na Yanga mbele ya Simba wakadhihirisha wao ni wababe, wakaondoka na alama tatu baada ya ushindi wa bao 1-0, bao lililopachikwa na Zawadi Mauya. Lakini ukiachana ishu hiyo, tunaona kwa upande mwingine kupitia msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara siku ya jana aliweza kuposti ujumbe wa kushtua sana. Manara aliweza kusema kwamba kwa upande wake iwapo Simba watapoteza mchezo wa fainali kule Kigoma dhidi ya Yanga atajiuzulu nafasi ya kuwa msemaji ama afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu hawezi kukaa kuisemea klabu ambayo haijitumi uwanjani, kwa sababu wameweza kuwasifia Yanga katika mechi yao dhidi ya Simba waliweza kupambana na kujitolea 1000% kwa mujibu wa Manara, kwa sababu waliweza kupata goli dakika za mwanzo, lakini waliweza kulilinda bao lao, na Manara akaisifia Simba na kusema kwamba kipindi cha pili ndipo ilipozinduka, lakini tayari Yanga alikuwa ashapata goli na kuanza kudefense. Kwa hiyo kwa upande wake ameweza kuthibitisha iwapo Simba watapoteza dhidi ya Yanga Sports Club atajiuzulu kuwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba, na maneno haya amemwambia team captain John Bocco, kwa sababu ukiangalia Simba ya sasa ni timu kubwa, na kwa nini ifungwe na timu ya soka ya Yanga? Na ukiangalia Simba ni timu ambayo kwa mujibu wa Manara inapata kila kitu, wachezaji wanalipwa vizuri, wachezaji wanapewa posho nzuri, kwa nini wanashindwa kushinda mbele ya Yanga Sports Club? Hakika kitendo hiki kimeweza kumuumiza Haji Sunday Manara, kwa sababu ukiangalia katika msimu huu wameweza kuondoka na alama moja tu mbele ya Yanga Sports Club, na misimu miwili mfululizo Simba hajapata ushindi katika ligi kuu Tanzania bara, mashindano ya ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo fainali kule Kigoma itakuwa ni ya kukata na shoka. Sasa baada ya hapo kuna ujumbe ulikuwa ukitembea. Ujumbe huu unatoka kwa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya soka ya Simba na mwekezaji si mwingine ni Mohamed Dewji. Kwa upande wake alisema hivi, ujumbe usio kwake kwa mujibu wa Modewji alivyosema, kwa sababu ukiangalia ujumbe huu ulikuwa unasema hivi: msemaji anapokuwa anawazungumzia wapinzani zaidi kuliko timu yake inapaswa kujitafakari. Mwisho wa mwezi bodi itakaa na itakuja na majibu yakinifu. Lakini kwa upande wa Modewji siku ya leo ameweza kukanusha ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kusema kwamba hii ni fake news, kwamba yeye hahusiki na habari hii na habari hii ni ya upotoshaji, kwa sababu ukiangalia mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda kwa upande wa Manara jinsi alivyokuwa akiisifia timu ya soka ya Yanga kwa kucheza 100% kwa kujitolea uwanjani, basi kwa upande wa Modewji hahusiki na kutoa tamko hili, ambapo tamko hili linasema kwamba msemaji anapokuwa anazungumzia wapinzani zaidi kuliko timu yake inapaswa tujitafakari. Kwa hiyo kwa upande mwingine Modewji amekanusha huu ujumbe sio wa kwake, lakini kwa upande mwingine mpira ni mchezo ambao wa kuleta amani, furaha. Kwa hiyo kwa upande mwingine iwapo timu inapofanya vizuri inastahili pongezi. Ndio maana hata yeye Modewji kwa upande wake aliweza kuipongeza Yanga Sports Club kwa kupata ushindi mbele ya Simba Sports Club. Aliweza kutweet maneno na kuandika hongera mtani. Hii ni baada ya Yanga kushinda mbele ya Simba Sports Club. Ukiachana na ishu ya uwanjani, basi nje inabidi kuwa marafiki. Kwa hiyo kwa upande mwingine Modewji ndio hivyo amekanusha taarifa hii ambayo ilikuwa ikimzungumzia mtu anayoizungumzia sana kwa upande wa upinzani na kusema hii siyo habari yake na ni habari ya kupuuza. Dondosha maoni yako kwa jinsi Haji Sunday Manara alivyotoa ahadi ya kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba iwapo Simba watapoteza mbele ya Yanga Sports Club kule Kigoma. Wewe una nini cha kumshauri Manara na una nini cha kuambia wachezaji wa Simba kuhusiana na jinsi Manara alivyokula kiapo hicho? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.